Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na besti wangu tunakuja kuongelea kitu muhimu ambacho wote tunatakiwa tufanye, tumuombe Mungu afungue macho yetu. Na hayo macho tunayoyaongelea ni macho dabo, yaani kuna macho ya rohoni na kuna macho ya mwilini. Sasa faida zake Rebeka, Mungu akishafungua macho yetu faida ni nini? Au kwa nini tunaomba Mungu afungue macho yetu?
Kwa sababu Mungu alishaumbaga jamani, neno la Mungu linatuambia, yani alivyofika siku ya saba alipumzika. Kwa hiyo hamna kitu kipya ambacho Mungu hapa anakiumba kwa ajili yangu mimi niombe eti leo alafu leo Mungu aniumbie anipe. Kila kitu kiko around me, sema ndio hivyo, kwa sababu hatuna macho ya kuona, tunajikuta tunakuwa kwenye na matatizo au nini tuseme scarcity, tunahitaji vitu lakini vitu.
Mm. Kweli. Hangaika.
Na mfano mzuri kwenye Biblia mimi naupenda ni yule Hajiri.
Mm.
Sababu Hajiri baada ya kumkimbia Sara kaenda huko na mwanawe, wamefika sehemu maji yameisha jangwani, na unaona ni jangwani tena, jangwani makusudi imewekwa jangwani. Akiwa sasa huko jangwani anaanza kulia sana, sema mi Mungu afadhali nife mi na mwanangu.
Kulia.
Ndio malaika wa Bwana akamtokea, akafungua macho yake, kaona kisima iko hapo pembeni. Kwa unafikiri kile kisima kiliumbwa? Alikuwa hajakiona kwa sababu alikuwa emotional.
Yeah.
Alikuwa emotional.
Yeah.
Mm.
Yaani hiyo story unajua ni same same life na sisi sasa hivi.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukakuta mtu analia shida shida shida, mtu analia sina hela, sina kazi.
Mm.
Tena tuongelee kama especially kwa ndugu zetu ambao wako nyumbani, wengi sana wanalia hawana kazi, lakini unajua kazi ziko nyingi sana, lakini kama haujafunguliwa macho ukajua kwamba this is the right thing to do, huwezi kujua. Ndio kama ulisema Hajiri alikuwa analia, lakini ukiangalia leo hii mafuta yako wapi?
Mm.
Kwa Waarabu, eh?
Mm-hmm.
Waarabu wametajirika au walikuwa na mapesa kwa sababu ya nini? Ya hivyo visima, mm?
Ajiri.
Kwa sababu ya mafuta.
Mm. Mm.
Na sisi ninaamini kabisa kwamba unajua Mungu ni mwema sana na Mungu anapenda watu wake wote. Kwa hiyo kila sehemu na kila area Mungu ameweka vitu tofauti tofauti ambavyo kwa kusema ukweli tunatakiwa kufumbua macho, macho tu hivi.
Fumbua macho tu. Mm. Mm.
Ukifumbuka macho utajua nini cha kufanya. Umeona?
Mm.
Na mara nyingine shida inakujaje Rebeka? Kwa sababu watu wanataka kufumbuliwa macho na watu wengine. Kwa nini? Ndio ile unasikia tu jamani, hivi ushasikiaga zile biashara ambazo zinakujaga tulikuwa tuna hangaika hangaika Tanzania, unakuta oh, yani nakwambia eh?
Mkumbo. Zinakuwa biashara za mkumbo. Hujafunguliwa macho na Mungu, kwa vile umemwona fulani anafanya na wewe unaenda unafanya.
Exactly,
Kwa hiyo unajikuta mnakuwa watu unakumbuka kuna wakati kulikuwa na saluni kwenye mtaa mmoja, sijui saluni ngapi.
unapoteza hela. Saba.
Kuna wakati palikuwaga na baa kila mtaa, yaani watu wanahama wakitoka biashara hii wanakuja.
Exactly.
Sasa hivi naona kila mtu anafungua supermarket, kila mtu lazima awe na supermarket.
Yani kikubwa ni kwamba ndio hizo akili za nini, yani kufata yani unafumbuliwa macho na mtu mwingine.
Umeona? Mm. Yeah.
Na kibaya kwa kusema ukweli, unakuta mimi ninachoamini, hakuna mwanadamu ambaye hana ideas au hakuna mwanadamu ambaye anakaa sehemu Mungu akaacha kumpa ile ufahamu wa maybe you can do this.
Mm-hmm.
Unajua kuna watu wakifumbua midomo kukwambia nataka kufanya hivi au nikifanya hivi itakuwaje, wewe mwenyewe unaziona hela kabla hata hujaziona. Umeona?
Lakini unajua shida yake inakuwaje Joy? Kwa sababu tunaweza kuwa na hiyo idea lakini hatuendi kwa mwenye idea aiendeleze.
That's the thing.
Kwa hiyo sasa ndio hapo penye kufunguliwa macho. Nifunguliwe macho sasa nifanye nini? Nimeshajua kwamba okay, mimi labda nikifanya hivi. Alafu kuna vitu vingine tunavidharau. Hivi umeshaonaga watu huku, mimi jirani yangu nyumba ya pili ni mtu ambaye ana kampuni ya kusafisha.
Mm.
Yaani ukiona magari yake hapo yanayosimama hapo nje. Umeona, lakini yeye ni kampuni yake tu ya kusafisha, mdada wa watu hanaga kazi nyingine. Nyie semeni mi sijui director, sijui nafanya nini, niko HMRC, sijui niko wapi, wewe endelea kufanya hiyo kazi yako.
Yaani hapo hapo ilipo sasa, Rebeka, ndo nakwambia hivi, unajua tunatakiwa tufunguliwe akili zetu.
Lakini mwenyewe mm,
Yaani tumuombe Mungu kweli atufungue macho, na akifungua macho akili zetu zipate akili.
mm,
Umeona? Kwa sababu unaweza ukakuta mtu kweli ni director, labda yeye ndio amefungua kampuni fulani ya kawaida, yani ya mambo makubwa makubwa, labda ni mtu anasema kwa mfano, labda mtu Ameajiriwa sehemu kubwa serikalini, title kubwa, CEO nini nini hii company, lakini unakuja kukuta haishi maisha ambayo mwingine anaonekana anafanya kazi ya kawaida anafanya.
mm,
Sasa pale ndio kuna vitu viwili tofauti. Pana kibali cha Mungu ambako Mungu alikufungua macho ukafanya kazi hiyo hiyo ambayo ni ndogo, inaonekana ndogo, Mungu akaweka mkono akaibariki.
Lakini
Umeona? Na kuna mwingine anaweza akawa kwa sababu sasa alikuwa anataka title tu. Unajua kuna mtu mwingine ana feel good ukipita watu wajue kwamba ehe, Rebecca pale ana nini, ana masters tatu, na una feel ya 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 ya, ya ni msomi, eh? Ipo, kuna watu tu ni hivyo ambavyo Mungu ametuumba pia. Kwa hiyo mara nyingine ndio nakusikia Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kwa sababu huyo huyo ambaye labda anaweza akawa ni director somewhere angeweza kutaka kumnyanyua mtu mwingine wa chini akamwambia, hey, sisi kwenye maofisi yetu we need a cleaner, fungua kampuni au direct you what to do, come and get the money. Umeelewa? Ukisaidia huyu ukasaidia yule, wote mme nini? Mmeinuka. Lakini ndio nikwambie hivi, kila kitu ambacho duniani tunakifanya tunahitaji Mungu afungue macho. Hata mtu anaweza akaja akakupa very good idea kabisa ambayo kwamba mimi siitaki Rebecca, labda wewe uko Manchester, eh? Umeisikia kitu kiko London ukaniambia hivi, unajua kabla sijafunguliwa macho kitaishia hivyo hivyo, wala sintabodha wala sintaona kama kuna umuhimu wa kunini. Kwa nini? Kwa sababu naweza nikawa macho hayaoni. Kwa hiyo jamani, kama kuna kitu kikubwa cha mwanzo ni kumwomba nani? Mungu.
Na hapo sio kwenye idea tu za hivyo, hata kuna vitu vingine. Kwa mfano mimi wakati naumwa palitokea mtu akawa ameniambia, oh, kuna hii nani, kuna treatment iko India ambayo wanakufanyia kama stem cell, nini, transplant ya stem cells. Umeona, na ilikuwa ni cost yake ni milioni ngapi? Ni paundi 20,000, sio yani, kwa hiyo ni kwenye kama milioni 60 bongo, eh? Kama milioni 60 bongo. Basi nikasema he, basi mimi nakwambia, afu nilivyo contact hiyo kampuni wanakupush, lazima uje sasa hivi, he, nani yako ni ngapi, kidney function ni ngapi hiyo, yani usichelewe, ukichelewa zaidi ya hapo haitafanya kazi, sijui nini na nini. Mi najua mtu akishaanza kunipush tu naanza kuback out, eh, kwa sababu najua hiyo ni lazima kuna something wrong, kama ni kitu ni nani huwa hakiwi pushed. Basi anyway, nikasema ngoja nianze kufanya nani zangu, research zangu. Kabla hata sijafanya research, nikawa namuomba Mungu. Huwezi ukaamini, siku hiyo niko kwenye party ya rafiki yangu, alikuwa ni birthday yake. Tena mimi ndo niliorganize. Huwezi ukaamini, napokea simu, mchungaji ananiita, ananiambia, "Rebecca, njoo." Ikabidi niache party. Nilivyoambia wale waliokuwepo pale, wakaniambia isi iache. Nikaenda kanisani, kufika ana mtu ananiambia huyu ana mke wake na yeye ana tatizo kama la kwako, ametoka China kwenye matibabu. Kumuuliza ni matibabu hayo hayo, nikamwambia kweli, akaniambia hey, njoo uongee na mke wangu. Nikaenda kuongea na mke wake. Sasa vile kuongea na mke wake, unajua Manchester sio sehemu kubwa kama London, yani wote tunatibiwa almost ni hospitali moja. Kwa hiyo yule akaniambia, "Oh, nimetoka India." Nikamwambia dawa imekusaidia? Eh, imenisaidia, matibabu yamenisaidia, lakini naona nataka niende tena. Nikasema nije, nimefika hapa namwambia nesi wangu, nesi wangu akaniambia, "Rebecca, usipoteze hela, washapoteza watu wengi huko." Akaanza kunitajia watu waliopoteza hela na wako kwenye dialysis, kwa sababu hiyo ilikuwa kabla sijaanza dialysis. Anyway, unaona kwamba ningeweza kupoteza hela hapa, pana swala la kupoteza vile vile. Kwa hiyo Mungu akanifungua macho yangu, nikaja nikaona ile kwamba ni fake, na yule mama kweli akaja akaishia kwenye dialysis, lakini alikuwa ameshatumia zaidi ya 20,000 kwa sababu alienda kukaa kule miezi 8. Imagine. Kwa hiyo Mungu kweli, tukimtegemea Mungu, kuna vitu Mungu anaweza tukafunguliwa macho, na usifikirie kwamba itafunguka.
Umeona?
Ndio kama hivyo, unapata tu mtu anakuja anakwambia kitu, you are like, ah, I didn't know that. Hiyo ni kufunguliwa macho
Yeah. Yaani kuna vitu ambavyo ni kama hata mi nimeshaona mtu ambaye amefunguliwa macho akafanya kitu kidogo, lakini akapata matokeo makubwa.
makubwa.
Unaona, kwa sababu mara nyingine hizi tu akili zetu zimeshazoea, eh? Na ndio maana kuna kipindi hawa nini tunahitaji hawa generation Z, hawa Gen Z,
Yeah.
wengi walianza kuargue hawataki kwenda shule, umeona? Lakini unajua ukikaa nao ukiwasikiliza wana make sense, kwa sababu as good
Ehe, tusianze hiyo nani. Juzi nilikuwa naongea na watoto wangu we, Kuna mtoto huyo, kuna huyo mtoto mpaka namvuliaga kofia, haongeagi sana, lakini siku akiongea akaniambia, "Mama, unajua hiyo ni nani? Ni njama ya wazungu. Wazungu wale high class wamegundua watu wengi wanaenda uni. Sasa wanapoenda uni, wale wakifika wameshatoka huko kwenye mashule yao posh, lakini uni si moja, tunafika uni moja.
Mm.
Kwa hiyo pale anamkuta mtoto wa maskini ana akili kuliko yeye, kuliko wao.
Mm.
Kwa hiyo wao wanakuwa kama wanazibiwa sasa hivi, wakianza kutafuta yale makazi makubwa makubwa, kuna vitoto vya maskini huko vimetoka huko vimenani.
Hawapati.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama ajenda wawafanye wale waone kwenda uni it's not a big deal, it's a waste of time, ili wao waendelee kuchukua position zile kubwa."
Is a waste of time.
Nikamwambia eh, akaniambia, "Nakwambia ukweli mama, hiyo ni ajenda kubwa sana, watu wengi hawajajua, watakuja kujua in 10 15 years kwamba okay, they did this so that we don't go to university, alafu wao waendelee kututawala."
Lak-
I was like
Lakini yeah, kwa huku maybe that makes sense, lakini ukiangalia kwa nyumbani ina discourage, kwa sababu kwa nyumbani watu ni wengi waliosoma, lakini hakuna cha nini.
Yeah, nyumbani kunakuwa discouraged.
Na sasa unakuta aliyesoma university nyumbani, university inakaa kichwani. Kwa hiyo vile ukimwambia kwamba wewe kafungue kampuni ya kuclean, cleaning company, hawezi kukubali kwa sababu akili imeambiwa kwamba anayefanya hizo kazi ni mtu ambaye hana akili au ni mtu ambaye hakusoma au ni mtu ambaye hana kumbe it's not.
Hawezi kukubali, hana elimu. Yeah.
Umeelewa? Kumbe it's not. Hebu niambie wewe, uwe na kuna msichana mmoja mimi nilisoma naye anafanya very well, alianza hivi hivi kidogo kidogo, yuko huko Tanzania. Sasa hivi kila ninapomwangalia hata akinitumia picha zake, you know kwamba this girl is far. Unajua kitu kimoja ambacho mi nimejifunza, nimejua kwamba tunatakiwa tumwombe Mungu afungue macho yetu tujue kwamba hivi mkononi mwako una nini au macho yako yanaona nini, eh?
Aha, ndio kusema hivyo hivyo.
Umeona?
Nitaka kusema hivyo hivyo kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ni talent yako ndio itakusimamisha mbele ya wafalme, sio elimu, ni talent.
Mm. Wakuu.
Sasa kweli wapo watu wengine elimu kwao inakuwa ni talent. Umeshawaona hao watu? Yaani kwa sababu ya elimu they do really well, na kuna mtu mwingine sababu ya biashara, yani ni mzuri kwenye biashara, hahitaji elimu, anahitaji tu mtaji.
Mm-hmm. Yeah,
Kuna mtu mwingine kuimba, mwingine sijui kufanya nini, lakini kama Mungu akikufungua macho yako uweze ukajua what are you good at, what is your calling, what is your calling.
kabisa. Umeona? Na hivyo vitu ndio, no matter how small kitu kinaonekana, lakini kama umefunguliwa macho utashangaa hicho hicho kidogo kitakuzungusha, utakuta umefika huku, utakuta kidogo kinaenda kufungua kikubwa.
Yeah.
Lakini sasa shetani anafunga mind za watu kufikiria kwamba kwa nini yani mimi ndio nianze kufanya hivi? Na ndio maana unakuta mtu hata akitaka kuomba hata kama ni mtaji kwa mtu, anaenda kuomba limtaji likubwa mpaka anashindwa tena, hata anashindwa, hapati mtaji, afu na dream inakufa.
Yeah.
Kumbe Mungu alimfungua macho, anza na kile kitu. Na mara nyingine unajua, wakati unaanza kufanya kitu fulani, Mungu ana nini? Hata kwenye kazi ya Mungu ni the same. Unajua, mara nyingine watu wengi huwa wanawish sana kuwa wachungaji. Ah, labda nikiwa mchungaji nisimame madhabahuni niwe na watu wengi nini nini, lakini Mungu labda amekupa watu ambao uko karibu nao, anza kuwahubiri ndugu zako, anza kuhubiri majirani.
Kusimama madhabahuni.
Mungu atafanya kitu. Wakati unafanya hicho kitu ambacho kinaonekana kidogo, umefungua macho, umeanza vile, you will never know kwamba katika miaka miwili mitatu wewe utakuja kuwa mchungaji sehemu kubwa au nini. Kwa hiyo kikubwa jamani,
Ndio ile ya talent kwamba hata ukiwa na moja usiichimbie ukasema mimi nina moja, wewe ifanyie kazi hiyo, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni uaminifu wako, kwamba huyu nimempa moja, anaifanyia kazi kwa bidii hivi, wewe nimuongezee ziwe tano sasa.
kabisa
Lakini sasa wewe unayo moja umeichimbia, utakuwa na hiyo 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 uliyoichimbia itakaa huko huko, utarudi hauna kitu.
kabisa.
Umenikumbusha kuna siku moja alikuja mchungaji mmoja akawa anasema binti yake amesoma mpaka sijui masters, lakini yuko very passionate na mambo haya ya makeup. Kwa hiyo akaamwaga tu kuanzisha channel yake, anafundisha watu ku apply makeup. Sasa hivi sio mwenzio, hafanyi tena kazi, yuko tu huko kwenye YouTube anafundisha makeup, anapata hizi nani za kwenda kuongea, anapata sponsorship, anapata nini, yani she's really good.
Umeona,
Na unajua hawa wazazi hao wa zamani, ukimwambia hao baba, mimi sasa hivi nataka sijui kufanya makeup, yani nimekusomesha.
Utaona umechanganyikiwa, mimi nimekulipia shule ukasoma makeup.
Lakini ukiangalia makeup ndio kitu ambacho hata kwa wanawake tunakitumia every day.
Yeah.
Unaona? Every day. Mi nasema Mungu atusaidie. Kwa kweli Mungu atufungue macho.
Sana.
Mungu atufungue macho. Hata mimi ninavyoongea hivi naomba Mungu anifungue macho, nijue ni kitu gani natakiwa kunini kufanya
Kukifanya. Na ukifanyaje?
Ehe, ambacho kitaleta very big impact kwenye maisha yangu na ya wengine pia. Unaona? Mungu atatusaidia.
Amen. Kwa hiyo kwa kumalizia basi na sisi tunawaombeni na nyinyi wote mnaosikiliza, wote tunahitaji kufunguliwa macho katika sehemu mbalimbali, hata kusolve matatizo yetu ya day to day.
Yeah.
Unaweza kukuta kuna vitu vidogo vidogo vinatusumbua, vinatupa stress, lakini light tungefunguliwa macho, majibu yako hapa hapa around us, ni kwamba macho hayajafunguliwa
Pembeni yetu kabisa.
Kwa hiyo basi msiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, share, like and comment, na Mungu awabariki sana.
Amen.